Toka hosi jana. Leo asubuhi I came home with cannula. Look at this, it's blood. Amenikokesha kwa ukuta. Someone should come for my rescue.
Hello watu wangu, karibuni sana guys, nimewaletea udaku, yani udaku moto moto we guys. Kuna this girl anaitwa Nasra Official pale TikTok. Huyu msichana Nasra najua amekuwa, yani watu wengi sana tumekuwa tukimuona here and there. Nasra Official amefanyiwa interview na watu tofauti wakiwemo Citizen TV. Kwa kuwa Nasra huwa anasema ako na ugonjwa wa kansa, yani kansa ya damu, blood cancer. And watu wengi sana wamekuwa wakimhurumia pale TikTok kwa kuona vyenye yani alikuwa ameweka video zingine anatoa damu kwa macho, mapua, mdomo, masikio, na watu wengi sana wakamhurumia kwa alikuja akasema like okay, yeye huwa anatoa kwa kila shimo yenye ako nayo huwa anatoa damu hivyo. And huyu msichana akakuwa pale akiomba usaidizi, watu wamsaidie ndio aende apate matibabu. And huyu msichana alikuanga anafanya kazi Saudi Arabia. Venye alikuwa anafanya kazi huko Saudi Arabia, alikuwa watu wanaitwa Kemboi. Kemboi that means huyu mtu ametoka kwa sponsor wake, ametoka kufanya kazi nje. Sasa Nasra venye alikuwa pale nje, yani ndio nataka niwaambie vyenye yani tulikuja kumjua. Hata kama alikuwa anaomba usaidizi, watu hawakuwa wanamjua sana. But sasa vyenye aliomba usaidizi, kuna watu wenye waliona hiyo video yake akiomba asaidiwe. Kumbe huyu Nasra ile time alikuanga kule Saudi Arabia, alikuanga na vita na msichana mmoja, yani alipiganga msichana mmoja juu ya pesa. Alafu after kumpiga akachukua simu akapigia mama ya huo msichana. Huo msichana alikuwa anaitwa Dida. Akapigia mama ya Dida akamwambia kuwa amtumie pesa kiwango chenye alikuwa amekopesha huo Dida, of which inasemekana hakuwa amemkopesha. Ni ile like okay, unaweza kuwa yani wale makemboi, mtu akikuhost unafaa unalipa. So msichana akakuwa akisema hana pesa, lakini atafanya nini? Atawalipa. So wakapigia wazazi wake wakawauliza, mtatutumia pesa ama msichana wako mtampokea with cargo. Cargo that means yani mnapokea msichana wenu kama amekufa, yani atakuja na nini? Na ndege ya mizigo, hatakuja na hizi ndege zenye huwa zinabeba watu, atakuja na cargo. So vyenye watu waliona hiyo video ya Nasra Official sasa ikitrend akiomba usaidizi, watu wamsaidie ndio aende atibiwe hiyo kansa. Watu waliona ile video yake na walipoiona ile video yake walikumbuka ile story. Yani hiyo story ilikuwa imetrend last year but one, hiyo time ndio ilikuwa imetrend sana, yeah. So watu wakakuja wakasema, siwe ni ule msichana mwenye mlikuwa mnapiga ule Dida huu, itabidi uombe msamaha kama unataka kupona ama unataka watu wakusaidie, kwanza omba nini? Omba msamaha. So video ikaenda viral, yani cause hiyo video watu wengi sana ile story yani ili trend ika trend ika trend, ika trend mpaka huu msichana sasa ikabidi aombe ule msichana amuombe msamaha, alafu watu wa TikTok waka come through, alafu wakalipa zile pesa, wakalipa Dida cause huo Dida anasema walimlipa huu Nasra ndio sasa wamrelease ule Dida, walitoa pesa wakapatia Nasra, na yeye mwenyewe alikuwa anataka, hakuna kitu ingine anataka, alikuwa anataka tu pesa zake cause huo Nasra alichukua pesa mingi za Dida. So akamwacha hivyo. So vyenye alitrend sana, watu wakaanza kumsaidia, akafanyiwa interview na kina Citizen TV, yeah. Alafu sasa after kukakaa, hey, tukaona kijana amekuja. Nasra, yani wanaume, Nasra ashapata pesa, wanaume wameanza kummezea mate. Huu kijana mwenye mnaona hapa, huyo kijana sasa akamezea Nasra mate, Na wakaenda wakaanza kukaa pamoja. Yani nakuambia Walianza kukaa pamoja, wakaanza kufanya video za TikTok. Yani watu wakasema, "Hey, this guy, huyu kijana ni mtu mzuri sana, yani anatekea Nasra, he's taking a good care of her." Watu wakakuwa pale wanampongeza, yani si watu wengi wanaweza kukaa na msichana mgonjwa hivyo, mtu mwenye anashinda akilia juu ya kansa, anasema anasikia uchungu. Watu nakwambia wakampatia masifa, wakampatia masifa, masifa mingi. My friend. Leo kimeumana, ati leo kimeumana, leo kumenuka, kamenuka kila mahali. Nakwambia saizi Nasra analia kwa mtandao, anasema amepigwa vita ya come and see. Come and see. Huyo mwanaume jana alienda kwa hospitali. Nasra alikuwa ameenda hospitali, alikuwa amerudi chemo. Ile nini yenye wanaendaga inaitwa chemotherapy. Sijui alisema ilikuwa ya saba ama ilikuwa ya nane chemotherapy. So venye alienda pale, alienda na akasikia viungo zake za mwili yani ziko very very weak na pia zilikuwa zinauma. So akakuwa hana ile nguvu. Ule mwanaume alienda kule, kumbe alienda akaanza kumrecord Nasra akijirecord akilia. Saa hizo alikuwa mlevi chakari. Alikuwa mlevi chakari. So Nasra leo kutoka hosi, Nasra kutoka hosi akakuja nyumbani sasa kuanza kuongea ile, acha jamaa amchape kichapo cha umbwa. Yani I hope guys mmesikia hiyo video. Yani Nasra amepigwa na huo mwanaume na ni mgonjwa, ametoka chemo na anakuja anaekelewa vita. Vita, yani mwanaume amekuwa mlevi kupindukia. Guys, yani kuna watu wenye wanakuanga na shida times 5. Yani hii shida inakuchapa, ingine ndio hiyo, ingine ndio hiyo. Guys, it's so sad. It's so sad yani kuona Nasra saizi, yani huyu msichana analia, anaomba watu waende wamrescue. Anasema ule mwanaume anamchapa kama umbwa imekula mafuta. Yani anamchapa, yani hana huruma na yeye. Alafu unajua alikuwa na rekodi hizo video kwa nini? Yani ni ku create content, watu wangu. Ndio watu wamfuate. He have become a content creator. Saizi hata nimemwacha, nimemuona alikuwa live. Cause anajua saizi Nasra ana trend. Akajua sasa acha aingie live ndio watu waende pale ndio adanganye watu. Aende awadanganye. But guys, it's so sad. It's so sad. Nimeona watu wengi wakisema pale kwa hiyo life yenye yako, although net yake si mzuri, watu wanamwambia nunua bundles, but nimeona watu wa pale kwa comment section kuna mtu mwenye anasema, "Oh, hata Nasra Official akuangi mgonjwa." Guys, I don't think mtu anaweza jifanya for all that long, ha? Na bado akuwe tu ako kwa social media. Ah, sifikilii, but mimi namwombea tu Mungu amponye Nasra na Mungu amsaidie atoke kwa huo jamaa, cause huo jamaa sasa atammaliza. Kitu ya kwanza atammaliza na stress. Huyu msichana ako na kansa na saizi sasa yuko heartbroken na mapenzi. Ndio unasikianga sometimes ndio ni it's better yani kufuata tu kitu moja, usikuje ukakuwa wazimu. Huyu msichana saizi ni mgonjwa, ametoka chemo na hiyo sasa ni mapenzi namfanya alie. Hata si ugonjwa. Ati anasema zile pesa zote amekuwa akichangiwa, huu mwanaume ndio amekuwa yani anazicontrol. Mwanaume mpaka anatoa pesa kwa M-Pesa. Ile mapenzi yani imefika mpaka akampatia M-Pesa namba yake. Anatoa pesa kwa M-Pesa, anaenda analewa na amekuwa akimpiga. Yani guys, it's so sad. Msichana mwenye mgonjwa kansa, msichana mwenye amekonda, amekonda, ameisha, ameisha. So guys, we udaku imetufikisha hapo. Let's pray for Nasra Official na watu wenye maybe wanaweza enda kumrescue. You can go in her TikTok page, anajiita Nasra Official, ni mtu mwenye anajulikana. She got a lot of followers, watu wengi wamekuwa wakimfollow pale cause amekuwa akiinspire watu kuwa she's a, you know, ako na cancer na ana survive and she's strong. But today, guys, it's sad. It's sad. It's sad. Achani tuachie hiyo udaku hapo. Mimi nawapenda. See you in the next video. Nawapenda sana. Kindly subscribe. Subscribe. Nawapenda. Bye bye.